Mambo vipi? Leo nataka nikuletee mashine nyingine inaitwa cooling tower. Ndio hii hapa yote. Mashine inaitwa cooling tower. Hii inatengeneza maji inakuwa ya vuguvugu, yani inakuwa na ubaridi fulani kama maji ya mvua, kwamba maji yanapita kwenye bomba hapa juu, yanakuja yanamwagika chini hapa. Humu ndani imewekewa plastiki ambazo inapunguza ile slope ya maji. Kwa hiyo juu kabisa kuna feni ambayo inapepea sasa ya maji, yanatengeneza kuwa na ubaridi fulani. Kwa hiyo maji yakishatoka hapa yanaenda moja kwa moja kwenye mashine kwa ajili ya kutengeneza ile cooling system. Kwa hiyo vitu muhimu vya sisi mafundi umeme katika mashine hii ni hivi hapa nakuonyesha, ni pampu. Kuna pampu hii hapa ambayo inapeleka maji kule, ni kilowati 15 kVA, ambapo paneli zake ni hizi hapa, na feni ya juu kabisa ile, kuna pampu nyingine. Muonekano wake ndio huu hapa. Sasa muonekano wake ndio huu hapa, ipo hivi. Maji yanaingia kutoka kwenye pampu, yanapanda hapa juu, yanaingia na kuja kumwagika humu. Yakishamwagika kule juu kuna feni. Juu kabisa kuna feni, yanakuja yanapulizwa ya maji. Ndio yanatoka huku, yanarudi tena maji yanaenda kwenye mashine yakiwa yana uvuguvugu wa ubaridi. Kwa hiyo yanaenda kuwa katika, yanakuwa katika, yanapooza, mfano kama hydraulic system inapozwa haya maji kama unavyoiona. Na pampu yenyewe hii hapa, hiyo hapo ndo pampu yenyewe ndio inaleta maji, ndio inaitwa cooling tower. Ukisikia cooling tower ndio hiyo hapo. Na juu ndo kuna feni hapa, kuna mota pale, alafu na kuna feni ambayo inapuliza ya maji yanatengeneza kuwa ya ubaridi. Kwa hiyo yanatoka kama maji ya mvua vile vile, ubaridi ule ule kama wa maji ya mvua kwa namna inapopulizwa. Hii ni Umeme Tech. Usisahau kulike, comment na kushare video hii.